Utata unatokota katika chama cha Rais William Ruto UDA kufuatia viti vya ubunge Afrika Mashariki EALA. Katika mbinu ambayo inapaniwa kutumiwa katika kuwateua watakaochukua nafasi za EALA, usimamizi wa chama cha UDA umegawanya wanaomezea viti hivyo ndani ya makundi matano. Hii huenda ikachangia ufa katika chama cha UDA, kwani baadhi ya wanachama wanaopinga hatua hii wakilalamikia kusalitiwa katika mchakato wa uteuzi ambao Rais William Ruto aliwapa mwakilishi wa wengi katika bunge la kitaifa na seneti Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot kusimamia. Katika mchakato unaotumiwa na UDA, baadhi ya wanachama wanadai kuwa unapendelea baadhi ya viongozi ukiwapa nafasi kubwa ya kuteuliwa. UDA yake Rais William Ruto iliwasilisha orodha ya majina 15 kuwania ubunge wa EALA wanaojumuisha aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Rais William Ruto kilichovunjiliwa mbali cha URP Fred Muteti na aliyekuwa mbunge mteule David Sankok.
East African Legislative Assembly.
Aliyekuwa mbunge maalum kaunti ya Nandi Zipporah Kering, Rebecca Lewuya, Godfrey Maina, Okengo Nyambane, Faldhapa Iman, Abdikadir Aden, Jonas Kuko, Kubai Iringo, Lilian Cheptoo, Yasser Bajaber na Salim Mohamed ni miongoni mwa walioteuliwa kushiriki mchujo huo. Kenya imetengewa nyadhifa 9 za wabunge watakaowakilisha katika EALA, ambapo kambi ya Kenya Kwanza ambayo ni upande wa wengi itashirikisha wagombea 15, huku upande wa wachache Azimio ukiwa na 12.
For election as a member of the
Kenya Kwanza imetengewa nafasi 5 za wabunge huku zilizosalia 4 zikiendea Azimio. Uchaguzi wa kugombea nyadhifa za ubunge wa EALA utafanyika Novemba 17, wiki chache tu kabla ya hatamu ya bunge la sasa la EALA kukamilika mwezi ujao Disemba 17, 2022. Ni Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee ambazo bado hazijawasilisha majina ya wabunge wake 9 watakaoziwakilisha katika bunge la Afrika Mashariki. Sheria za EALA 2011 zinaelekeza kuwa bunge jipya lichaguliwe katika muda wa siku 90 kabla ya muda wa bunge linalohudumu kukamilika, hivyo kumaanisha kwamba Kenya imechelewa kufanya hivyo. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.